We, kumbe guys, mambo ilikuwa hivi. Ogopa makanisa. Nikikwambia ogopa makanisa, sasa ilikuwa hivi. Sasa huyu Prophet Peter K ameanikwa kwa sababu alikula huyu bishop mwingine ambaye ni Bishop Ben Gitau kwa sababu walikulana nyuma. Sasa kumbe walikuwa wamepanga deal. Ilikuwa ati sasa niliwaambia, si niliwaekea video hapa Ben Gitau akielezea vile walikulana nyuma, but hakuwa ana nini, ana float, alikuwa tu ana sink. Sasa si nimepata breaking news, reason as to why waliamua kuanikana. Yo, ogopeni hawa watu wenye wanaenda kuwaombea, ogopeni hawa watu wenye mnaenda kuwapea fungu la kumi, ogopeni hawa watu wenye mnaenda kuwapea Thanksgiving. Hey, sasa hata afadhali ule komanda wetu Pastor Ng'ang'a. Iko hivi. Huyu Prophet Peter K, huyu mwenye mnaona hapa amejibleach, amejibleach. Munaona ni mu handsome boy kuliko mimi mwenyewe. We, sasa huyu Prophet Peter K alikuwa amepromise huyu Bishop Ben Gitau wakulane nyuma alafu amjengee kanisa. We, na walienda wakakulana, walikulana hiyo siku, walikulana. Imagine walikulana nyuma, walikulana sana, walikulana nyuma. Mabishop ni mabishop wa ukweli, the chosen one, wenye munasema I should not point fingers at them. Hey, ni wao wamejianika, sio mimi. Hayo ni maneno yenye yametoka kinywani mwa Bishop Ben Gitau. We, akakuja akasema ati aliekewa dawa, sijui aliekewa sijui whatever, ati akakuwa ajielewi, ndio sasa akachukuliwa ati bend over, bend over, bend over, backward, backward, na, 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 na. Akaingizwa kuingizwa. Hey! Sasa after that ndio Bishop Ben Gitau akaanza kukua cautious. Sasa akaanza kuelewa elewa. Ai, akaenda kwa choo. Bishop akaanza kupupu vitu zinakaa vitu za white, madamu, makosokoso zote hapo. Yo. Bishop akashtuka, ai, kwani hii inakaa aje? Akaangalia hapo, ai, hapana. Alafu saa hizo akaanza kusikia uchungu. Alikuwa anasikia uchungu. Kwenda hosi akaangaliwa, akapatikana alifunguliwa buti. Hey! We, imagine prophet mzima akikula bishop mzima, na hawa ni watu wa kanisa wenye wamemwagiliwa mafuta. Anointing! Hey, yo! We, imagine wamekulana cha ukweli, na hawa ni watu na ambao wanaombea watu. Huyu anaombea mtu anapona, anaombea kiwete anaanza kutembea, anaombea kipofu anaanza kuona. Bishop Ben Gitau ni mtumishi wa Mungu mwenye amechaguliwa na Mungu, na pia huyu Prophet Peter K ni mtumishi wa Mungu na ambaye amechaguliwa na Mungu kuambia watu neno la Mungu. Hey, lakini amini usiamini, anafungua wa vijana wadogo wadogo boot. Sasa huyu Prophet K Peter ameanikwa TikTok na tu vijana tudogo tudogo tule tu handsome boy twenye ni tweupe, tuna tumatako tunaka vizuri. Yo, sasa Bishop before alipe, sorry, Prophet Peter K before alipe Bishop Ben Gitau akapatana na kachali kengine. Kachali ni kachali, yani kanakaa vizuri, kameumbwa vizuri, utafikiria Mungu alikaumba bila haraka. We, Akapatana nako. Prophet Peter K akaenda akakachukua. Yo. Akapatana nako. Yes, akasema what, this is what I wanted now. Prophet Peter K akakafanya du tu tu. Hey, hey. Ako ka kijana kalikuwa kanaelezea hapo kakilia. Ni watu wengi sana wenye wamekuja hapo. Although mimi sikuona, lakini watu wamekuja wakisema yes, pia huyu prophet alinifanyia hivi, na ni mavijana peke yake. Yo, na ujue huyu watu wanasema ni sijui ni they are in love ama ni marafiki wa Marilyn Con. I don't know the story about them, but wanasemwa pamoja. We amini usiamini guys, huyo prophet amekuwa akikula, anakula hutu tu vijana, anatukula huku nyuma. Na huyu prophet hujua ni mtu mwenye ako na ile kitu strong, iko na mifupa. Akiona kakijana hivi nika handsome boy, yani hiyo kitu yake inasimama, inatoa mifupa. Hey! Yaani yeye unajua kama ni Waarabu wanakuanga na toothpick. So Mwarabu kama akipatana na Kamkenya alafu akafanyia huko nyuma akatasikia uchungu. Lakini sasa hii kitu ya Prophet Peter K ni kitu na ambayo iko na mishipa, yani kitu iko na mishipa, sijui kama mnanielewa. Yani ni kitu iko na mishipa hivi, yani kitu inasimama, unafikiria unaweza fikiria hata ni ya punda. Kitu ni strong, iko na mishipa in, hey, hata sijui, yani sijui kama mnanielewa guys. Hey, huyo Prophet K amejificha, hataki kukuja kwa mitandao. Najiuliza we, lakini mbona hawa mabishop wameanikwa anikwa? Utasikia Bishop Ben Kiengei na ni wale wa Murima, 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 wanaanikwa, wanaanikwa, wanaanikwa. Wao ndio wako na maskando. Ai. Na pia ukumbuke pia Bishop Ng'ang'a na yeye pia alikuwa ameanikwa kwa kufukuza mwanamke kwa kanisa yake, na pia juzi ameanikwa kwa kufukuza mshosho kwa zile za kwenda usiku zinaitangwa aje? Sijui zina kesha. Bishop Ng'ang'a na yeye alifukuza mshosho mwingine akamwambia sitaki washosho kwa kesha yangu, mtaniletea umaskini hapa, kwani hii ni Shakahola. Sijui hawa mapasta wa Murima Murima wako na nini? Kama ni wewe, sijui kama umesikia hiyo story. Kama umesikia hiyo story, maoni yako ni gani? Huyu pastor si ako na degree, ako na PhD ya kufungua kanisa ingine ya vijana kwa vijana kwa vijana kwa vijana, au afungulia hapo akuwa na vijana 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 re. Huyu pastor ako na talent bana. Ako na talent ya kunini wanaume nyuma nyuma nyuma, ana nyuma nyuma nyuma. Hey! We Kenya sijui tunaelekea. Yo, Kenya mahali imefika, unasikia drama after drama. Ni Kenya sasa hii imekuwa ni kama ni drama, ni kama ni video. Yaani DJ Afro anatupeleka moja kwa moja, hey, mpaka kwa crime scene. Hey! Anyway guys, kama umesikia hiyo story, maoni yako ni gani? Ebu wacha tukue wales, wacha tukue tu wachache. Bye guys.